Naitwa Shahaji. Tanzania na Uganda zimetiliana saini mikataba ya ushirikiano wa usafiri wa anga na miradi ya umeme ili kukuza uchumi wa nchi hizo. Mikataba hiyo imesainiwa jijini Arusha na kati ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustino Mahiga na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uganda Sam Kutesa. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Muda wa majadiliano wa miaka 8 ambao umezaa matunda sasa kwa nchi mbili za Uganda na Tanzania ambazo zitanufaika kufuatia kutiliana saini mikataba miwili ikiwemo usafiri wa anga pamoja na mradi wa kufua umeme ambayo inatajwa kuongeza uchumi wa nchi hizo. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Balozi Augustino Mahiga, mara baada ya hatua hiyo ya kusaini mikataba ya ushirikiano baina ya nchi hizo, akatolea ufafanuzi kuhusu mradi wa kufua umeme wa megawatts 14 ambaye amesema Uganda itapata megawatts 7 huku Tanzania ikipata megawatts 7.
Ujenzi na hatimaye uzinduzi wa mradi wa pamoja wa kuzalisha umeme ambao uko katikati ya Uganda na Tanzania. Mradi huo utatoa megawatt 14, 7 zitakuwa zikitumika Tanzania na 7 zitatumika Uganda. Mkataba huu umejadiliwa kwa miaka 8, hatimaye leo umefikia kilele na tumetiliana saini.
Kwa upande wa usafiri wa anga, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesaini makubaliano ya mkataba wa ushirikiano wa usafiri wa anga pamoja na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uganda Sam Kutesa, ambaye amesema serikali itasimamia kikamilifu usafiri wa anga na kuanza safari za ndege pindi ndege 4 za serikali zitakapowasili.
La ndege la Air Tanzania tuna mpango ambao sasa hivi inapofika mwakani tutakuwa na ndege 6. Sasa baada ya mpango huu wa kufua ndege hizi, sasa tutakuwa na uwezo wa ndege zetu kusafiri hapa kwenda Uganda bila matatizo yoyote, na wenzetu wa Uganda watakuwa na uwezo sasa wa kutoka Uganda kwa kutumia shirika letu la ndege la Air Tanzania kuja Tanzania au kuja sehemu yoyote ya Tanzania. Tukifanya hivi, maana yake tunakuza uchumi wetu kwa kiasi kubwa.
Waziri wa Mambo ya Nje wa Uganda Sam Kutesa amesema mikataba hiyo itaongeza ushirikiano zaidi baina ya nchi hizo.
They are just the beginning, and I think work starts now.
Mikataba mingine minne inatarajiwa kusainiwa katika kikao cha wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kinachotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Aprili kutokana na wataalamu kuendelea kuifanyia kazi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.